Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata.
Atafata wapenzi wake, atafata wale waliowategemea wampatie pesa, lakini hatawaona.
Atawatafuta, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nikamrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa.
Yes. Yes, nitaenda kumtafuta mume wangu wa kwanza, kwa sababu sasa hali hii imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Maana hakujua ya kuwa mimi ndiye aliyempa ngano. Maana hakujua ya kuwa mimi aliyempa ngano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali.
Yes. Ehe.
Basi kwa ajili ya hayo nitaitoa tena ngano yangu kwa wakati wake
Nitaitoa ngano yangu kwa wakati wake.
na divai yangu kwa wakati wake, nami nitamnyang'anya sufu yangu na kitani yangu kwa kumfunika uchi wake.
Yes. Ndio. Kwa kumfunua uchi wake. Yes.
Na sasa nitafunua aibu yake mbele ya macho ya wapenzi wake, wala hapana mtu atakayemwokoa katika mkono wangu.
Ehe. Amen.
Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake, makusanyiko yake yote yaliyoamuriwa.
Ehe. Yes. Ndio.
Nami nitaiharibu mizabibu yake na mitini yake ambayo alisema, hii ndiyo ujira wangu niliopewa na wapenzi wangu, nami nitaifanya kuwa msitu na wanyama wa mashamba wataila.
Ehe. Yes.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukuzia uvumba
Sikia, atampatia punishment ama atampesa kwa hizo siku ambazo alinamia miungu ama alitoa dhabihu kwenye miungu sabari.
hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana.
Yes. Amen.
Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo.
Yes. Sijui kama umesikia mahali anapelekwa. Baada ya kumtoa kule kwa mapepo, baada ya kumtoa kule katika mambo ya dunia, alimpeleka jangwani. Hakumpeleka katika hekalu, alimpeleka jangwani.
Nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko na bonde la Akori kwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko kwa siku zile za ujana wake na kama siku ile alipopanda kutoka nje ya Misri.
Yes. Uh-huh.
Tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ishi, wala hutaniita tena Baali.
Amen.
Kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake,
Nitaiondoa hayo majina kinywani mwako,
wala hawatatajwa tena kwa majina yao.
hawataweza kutajwa tena katika maisha yako.
Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi.
Ehe. Yes. Sikia vizuri.
Nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi, nami nitawawasilisha salama salmini.
Amen. Amen.
Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele, naam nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana.
Wacha itoshe tu hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka nikuambie kitu, mtu wa Mungu. Wakati mwingi watu wetu wamekuwa wakihangaika na watu wetu wamekuwa wakiteseka kwa sababu walikuwa wakitafuta ati ya kwamba kuna nyota uliopoteza, kuna mambo uliyopoteza. Hakuna mambo uliyopoteza. Number one, ulikosana na Mungu. Ulipokosana na Mungu katika barabara, na hapo ndipo Mungu alichukua mali zake. Hapo ndipo Mungu alirudisha zile fedha, kwa sababu alikuwa amekuaminia, lakini wewe ulirudi ukaenda kwa Baali. Alikuwa amekuaminia, wewe ukaamua kwenda kwa miungu. Unajua ulienda kwa miungu kwa sababu gani? Kwa sababu ulitaka shortcut, ulitaka njia ambayo ni ya karibu. Na baada ya kwenda njia karibu, umeenda sasa, Bwana amechukua vitu vyake. Shetani hakuangi na chochote kile. Waganga wameishi kuhangaishwa, manabii wa uongo wameishi kuhangaisha, wakiwaambia kwamba kuja upokee nyota. Hakuna nyota akonaye mtu wa Mungu. Ni upotovu usiku na mchana, hakuna nyota ambayo anajua mahali iliwekwa. Katika kitabu cha Revelation 2 inasema aje? Revelation 2 verse 5 inasema ya kwamba kama Hautatubu, hiyo nyota ninaichukua na ninaificha mahali mpaka wakati utatubu nitakurudishia. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wewe umepoteza nafasi, umepoteza kumtafuta Bwana, unatembea Kenya, unazunguka dunia mzima. Afadhali leo wajue ya kwamba kuna Mungu anaishi. Ni afadhali leo wajue ya kwamba lazima wachane na ulaghai na wale wote ambao wamekuwa wakipanda mbegu, upanga wao uko jikoni, ni lazima wamalizwe. Ninajua kwamba wananifuatilia kwenye mtandao. Ni lazima niwaambie kama kuna mmoja ambaye ni apostle lakini umekuwa ukitesa watu wa Bwana, ati lazima wapande mbegu, hata akikuja na 1,000 haitoshi, unamwambia madhabahu iliyoinuliwa, madhabahu iliyopandwa kwa wachawi ilipandwa na 10,000, lazima walete 10,000 ili uvunje madhabahu. Ninakulaani kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali unaenda. Watu wameanza kukusanya pesa, watu wameangalia, wamekosa kujua Yesu. Ninataka niseme ya kwamba kama kuna mtu aliitwa, ni mtu anajua mwito wa kutumikia Bwana. Watu wamerudi, wamekuwa kama Judas Iscariot. Judas Iscariot aliafadhalisha pesa akawachana na Yesu. Aliwaambia toeni sadaka. Hey, haleluya! Aliwaambia wale watu, kama mnataka Yesu, toeni sadaka, toeni peni fulani niwaoneshe Yesu. Hata sisi siku ya leo kama watumishi wa Bwana tunasema leta 10,000 niweze kukuombea, leta 5,000 niweze kukuombea, na ulaaniwe in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Wametesa watu wa Bwana. Kuna mtu alikuwa anaenda na gari, leo anaenda na baisikeli. Kuna mtu alikuwa anaenda akiwa anaingia kwake, aliuza shamba akapelekea yeye, na saa hizi huyo mtu watoto wake wanateseka, hata waendi shule, na alaaniwe in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa hapa vizuri, watu wa Mungu. Neno la Bwana linatuambia kwamba wakati uliniacha ndio nilifunga njia zako, wakati uliniondokea ndio nilifunga njia yako, na nikakuita kule jangwani. Kule jangwani ni wapi ambapo Bwana alikuita? Kule jangwani ni wakati unaenda mahali unatafuta kazi unakosa kazi, hiyo ndio jangwa. Wakati unaenda nyumbani unakuta hakuna chakula, hiyo ndio jangwa Mungu anakuongelesha. Wakati unapata ya kwamba hata mavazi ya kwenda kanisa hauna, hiyo ndio jangwa ambayo Bwana alikupeleka. Lakini ukifika kwa jangwa unaenda kutafuta nabii wa uongo. Anakuangalia hivi, anakuambia wewe, ninakuuliza aje, kuna mtu kwenu alikuwa na shida mguu? Unamwambia ndio. Anakuambia ugonjwa inakuandama, inafaa upande mbegu. Mbegu ilipanda wapi? Yesu akafunza wanafunzi akawaambia, nendeni mkawaponye bure, mkawatakase bure, kwa sababu mmepewa bure. Hii hao wanapanda imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi tulisikia mtu alienda akaombewa na baada ya kuombea akafa, hiyo sadaka ilirudishwa? Kama sio ulaghai, kama sio wizi katika nyumba ya Bwana. Ni lazima tukubali, kama tunataka kutumikia Yesu, tutumikie Yesu. Na Kenya ni lazima tubadilike. Kenya ni nchi ya uvivio, na ni lazima manabii wa uongo, lazima wachungaji wa uongo mjue kwamba time is over, wakati wenu umeisha. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, leo ni lazima mwache kuwasikia, leo ni lazima mwache kuwasikia, aidha wabadilike ama aidha waangamizwe kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anataka kwenda na gari ya milioni 10 wakati hauna hata 10 bob ya kwenda naye kwa kanisa. Huna hata fare kutoka kwako mpaka kanisani, na anataka aende na gari yenye nakunywa mafuta 100,100 kutoka hapa hadi Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunalea ama tunamaliza? Bwana Yesu apewe sifa. Tunainua ama tunaua? Yesu alisema ya kwamba kila mtu aje kwangu na kutuambia twende tukiwa tumebeba. Ninataka kukemea hiyo roho ninaikemea kwa jina la Yesu siku ya leo. Ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo roho iliyokuwa na Judas Iscariot aliamua pesa akamwacha Yesu, hiyo ninaomba iondoke katika taifa letu. Hiyo roho iliyokuwa na mtu anaitwa Anania na Safira, ninaomba iondoke katika taifa letu la Kenya. Kupenda pesa. Ukipenda pesa lazima umwache Mungu. Ukiishi kwa pesa lazima utawachana na Mungu. Watu wanaanza kupishana tu, kupishana tu, hata ajui kondoo ililala wapi, hata ajui mshirika kwa nini hajafika kanisani. Yeye anataka tu kujua leo nitapata pesa ngapi.
Leo nitatabiria watu wangapi? Lakini leo ninawaambia popote ulipo siku ya leo, ninataka nikuambie, Yesu akaambiwa na mwanafunzi mmoja, akakuja akamwambia mama yako ako nje anakuita na ndugu zako. Yesu akamwambia mama yangu ni hawa na ndugu zangu ni hawa wanaosikiliza neno langu. Hawa wenye wako nje mimi siwajui, wanaotangatanga siwajui. Oh my Father. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Hii ndio wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema kwamba mkisikia wakisema niko Judea, tafadhali msiende. Ninataka usikie vizuri. Akasema hata kama mkisikia niko Judea, tafadhali msiende. Mkisikia niko katika Tiro na Sidoni, tafadhali msiende. Mkisikia niko Misri, tafadhali msiende. Na hiyo ndio lugha ambayo wanatumia siku ya leo, ya kwamba kimbia Nakuru, ya kwamba kuna nabii, ya kwamba kimbia Mombasa, ya kwamba kuna nabii, ya kwamba kimbia Amerika, kuna apostle, ya kwamba kimbia Nigeria, kuna nabii. Watu wamekimbia kwenye barabara wakamaliza hata pesa. Wamekimbia kwenye barabara watoto wakaacha kwenda shule. Wamekimbia kwenye barabara wakauza mali zao. Wamekimbia kwenye barabara wakaacha watoto wakiwa mayatima. Wamekimbia kwenye barabara wakafutwa kazi. Wamekimbia kwenye barabara wakabaki wakiwa wajane. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Haita Mungu atusaidie kuelewa hii. Kila mtu ambaye anataka kupatana na muujiza wake, leo ninataka nikwambie, ukikuja na upige makoti hapa, uombe Mungu, utamwona Bwana. Amesema mahali ambapo uko, inuka uangalie juu utaniona. Wacha kukimbia Judea, wacha kukimbia. Simama hapo mahali uko. Inamaanisha hapo mahali umesimama, piga magoti umwambie Bwana, nimekwama. Haleluya. Leo sasa kukifanyika hapa jambo mara moja ghafla hivi tu, utamtoa wapi huyo pasa? Huyo pasa wa TV utamtoa wapi? Na sikatai. Utamtoa wapi mtu wa Mungu? Huyo nabii ambaye ameisha kukuombea utamtoa wapi? Dakika hiyo yenye inaweza kukuokoa ni huyo Mungu atakayesema, wai Mungu wangu nisaidie. Huyo tu ndiye atakayekuokoa. Mungu wangu nisaidie, huyo ndiye atakayekuokoa. Na sisi sasa tutaki kuwafunza hivyo. Tunataka tuwafunze vile mtatoa pesa. Tunataka tuwafunze vile mtatoa mbarikiwe. Na hiyo ndio injili watu wanapenda. Lakini unaimbia usiku na mchana na hakuna kubarikiwa. Kwa sababu kuonesha kitu ambayo imezuia baraka zako. Kitu ambayo imekuzuia baraka yako mtu wa Mungu ni namba moja. Namba moja, hujasimama kwa njia za Bwana. Namba ya pili ni kwa sababu hutaki kumngoja Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Namba ya tatu, hujui hata kuomba. Kwa sababu ikiwa leo uko mahali hapa, unaambiwa next Sunday tutakuwa na uchumba wa saving account. Wewe sasa hiyo unapatikana Nanyuki. Next Sunday unaambiwa sasa wacha Wananyuki. Wamekuja watano kutoka Yudea. Wako Kitale. Unatoka mbio, unauza kondoo yenye ilibaki, unakimbia Kitale. Unafika huko unaambiwa tena, oh, imebakia dakika kidogo tu. Afadhali kama mungepita Nakuru. Nakuru saa hizi watu wote wamepona. Unachukua tena miguu unarudi Nakuru. Utaishi kutangatanga mpaka Yesu arudi. Utaishi kuzunguka hadi Yesu arudi. Simama mahali uliko mtu wa Mungu. Kanisa ambaye huko, wale ambao wenye wako kwenye YouTube, wenye wako kwenye mitandao, ninawaambieni ya kwamba tafuta mahali ambapo uko sasa, uanze kutumikia Bwana, uanze kutafuta Yesu, wacha kuhangaika. Wamekukosanisha na majirani. Unaenda anakuambia ule jirani mwenye mnatembeanga na yeye, huyo ndiye aliipa nyota yake akapeleka sijui wapi. Huyo jirani mwenye unaishi na yeye ndiye amemaliza maono ya watoto wako. Unakosana na majirani na ile hali ni mademon zinamnena mahali pale. Biblia inasema vizuri katika Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema hivi ya kwamba wale watu walipokuwa wakitembea, Paulo walikuwa wakitembea, waliona msichana mwenye roho ya kutafsiri, ya kutoa, ya kunena. Akawaambia nyinyi watu wa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hiyo roho watu wengi wameibeba na ndio wanaitumia kwa hiyo wakati kukusanya pesa. Na huyo mtu atataka kujali. Mtu akimwambia watoto wanalala njaa, niko na mmoja hapa.
Ananiambia ako na shida sana, lakini kila wakati ako katika safari. Sasa nilimuuliza, utapata nafasi lini ya kuongea na Mungu? Utapata nafasi za ngapi ya kuongea na Mungu kama wewe kila wakati uko kwenye safari, kila wakati uko kwenye kutembea, ukitafuta Mungu wa miguu? Wacha kutafuta Mungu wa miguu, tafuta Mungu wa makoti. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta Mungu kwa makoti, wacha kutafuta Mungu wa kutembea. Mungu wa kutembea unaweza sikia ako Keroka, ukifika Keroka usikia ako Nakuru, ukifika Nakuru usikia ako Nanyuki, ukifika Nanyuki usikia ako Mombasa, ukifika Mombasa amerudi Nairobi. Mungu wa kutembea, wachana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutafute nafasi rasmi ya kumtumikia Bwana na tutamwona Mungu na njia kubwa sana. Tutaweza kutembea katika njia za Bwana. Sikia vile imesema pale chini vizuri, ya kwamba naye baada ya mimi kumpeleka jangwani na tuongee na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wale wadudu waliokuwa wakiharibu mizabibu yako, na ndio maana kumbe walikuwa unapanda, hakuna siku unavuna. Unapanda unapata mizabibu imeanguka yote. Unapanda unapata hakuna kitu unavuna. Ni kwa sababu ule Mungu alituma mdudu haribu mimea yako, alituma wadudu waharibu mashamba yako, alituma wadudu watopoe biashara zako. Ni kwa sababu kuna mahali anataka muende na mchapelekana na yeye. Situjaribu kupelekana na Bwana, watu wa Mungu. Situjaribu kupelekana na Yesu sasa. Tuachane na mambo mengine, tutafute Yesu wa makoti sasa. Tupige makoti tumulilie Bwana. Tuone vile Mungu atatendea. Wanafunzi, pigeni makoti mulilie Bwana. Muone vile Bwana atawatendea katika Laikipia. Muone vile nuru ya Kristo itaongoza katika Laikipia. Mtaishi kushuhudia matendo ya Bwana. Wale wote wanaotembea na Bwana, Bwana anakuanga pamoja na wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mumenyamaza wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama tumechoka? Bwana asifiwe. Tusomee katika kitabu cha Yoeli 2:25-26. Uone baada ya kurudia Mungu, Mungu anaongea mambo yake mwenyewe. Mungu mwenyewe anafanya mambo yake. Yoeli iko tu pale mbele. Mbele ya hiyo mahali umekuwa hapo mbele kidogo.
Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 hadi 26 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Na mimi ninaenda kuwarudishia miaka iliyoliwa na nzige. So unaona ni nzige walituma kwenye maisha yako.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Yes.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulimidi jina la Bwana Mungu wenyu aliyewatenda mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Amen. Hebu tusomewe hiyo ya mwisho ya Ufunuo 2 tukimalizia hiyo Ufunuo 2 mstari wa 2 hadi 5. Tusikie naye hapa anasemaje. Ili tusiweze kusimama.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 2 hadi 5 inasema, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Najua matendo yako na shida zako, ndio huwezi kuchukuliana na watu wabaya, bado umejitenga.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Sikia, umejaribu maaposto na mitume ukajua kumbe ni waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Umewacha upendo wako wa kwanza. Sasa angalia mahali nyota yako ilipelekwa.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ati usipotubu, Yesu atakuja na kuondoa ile nyota, ile kinara yako na kuiweka mahali ambapo hujui. Sasa wakati iliondolewa na ikawekwa mahali hujui, ulianza kuhangaika na ukaanza kuzunguka, ukaanza kutembea. Lakini Bwana, makusudi ya Bwana alitaka uwe mwaminifu, usubiri mahali pale, ungojee mahali pale.
Lakini tulikataa kungoja, watu wa Mungu. Niliambia watu tungoje tu katika hili kanisa. Tungoje tu mahali hapa tutaona Bwana. Lakini mtu anasimama hivi anasema nitangoja hapa nitaona Bwana. Enda uone mwenye atabaki akiona Mungu. Uone mwenye anabaki akiona ushindi wa Bwana. Kwa sababu ninajua dakika ya mwisho nina uhakika mtaona nguvu za Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa vizuri ya kwamba wale wa Nikolai uliwajaribu na ukawajua ni waongo. Kwa hivyo Yesu anajua kwamba kulikuwa na manabii wa uongo, kulikuwa na wachungaji wa uongo, kulikuwa na watu ambao si wa kawaida. Haleluya. Watu wenye wanaangalia pesa hivi, Pasamos, ninasahau kama tunahudumu pamoja na wewe. Ninasema nitapewa 200,000 kwa sababu ya kuuza Pasamos. Nawaambia endeni kwake, mkiingia hivi utakuta mahali pale anakuwa na uwanja kubwa, aka analisha ng'ombe. Mtamshika, mtamwona akosangi macho nne. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu tu ya pesa ninamsaliti. Kwa sababu ya pesa ndio watu wamemsaliti Yesu, manabii maaposto na manabii wamemsaliti Yesu kwa sababu ya pesa. Anaangalia hivi anasema hapana. Kuna mwingine aliniambia mundu wa Ngai, kwani sisi tunatafuta nini? Sisi tunatafuta pesa, hebu twende. Nikamwambia wewe enda kwa sababu unatafuta pesa, mimi siendi kwa sababu ya kutafuta.